Okay, ikiwa ni historia pia inakwenda kuandikwa pia, ikiwa ni Julai pia 29 2023 kupitia 92.9 Mega FM. Bwana, tumetimba nyumbani hapa, tumefika nyumbani kwa Fido Vato. Ana majina mengi sana, mwite Rambo, yote ni ya kwake, au sio? Bwana, exclusive kabisa interview, tumefika nyumbani hapa kama kawa, tumepokelewa vizuri kabisa. Bwana, big up sana kwa Suka hapa mwenyewe, mzee wangu Dula. Bwana, kama kawa Temi mwenyewe kwenye kamera hapo nyuma, au sio? Nite mwaka mzima, mengi sana tunakwenda kuzungumza pia na Fido Vato, Fido Rambo, au sio? Baba vipi?
Mzuka sana bwana, mambo fresh.
Tusogee kwa hivi kidogo hivi, baba, kama kawa.
Kweli kweli, nipange nipange, kumekucha mpaka asubuhi.
Kumekucha eh? Mitikasi kama kawa.
Kama kawaida. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, au sio? Bwana, mtu akisikia Fido, jina kwenye cheti ni nani?
Latifu Ramadhani,
Latif.
Latifu Ramadhani, yaani mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo kirefu naitwa Abdul Latif Ramadhani.
Abdul
Abdul Latif Ustaz.
Abdul Latif Ramadhani Ustazi, au sio?
Yeah.
Mwite Fido Vato Rambo, au sio? Bwana, nimekubali baba yetu. Tukianza kabisa, yani ile Fido, hii Fido ilikuwaje?
Fido, yani jina lenyewe la Fido. Fido kwa sababu mimi zamani nilikuwa mwembamba sana. Nilikuwa kama kijiti hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea watu wananiambia kama mfukoni upepo usipopele. Sasa siku moja tulikuwa tunafanya dancing competition Ololo hiyo. Kwa machizi tuna dance kipande hiyo ile kanda bongo mani ile mwanangu machali tuko mtaani jioni.
Kanda bongo mani mambo ya kwachu kwachu.
Ehe. Sasa kuna hiyo sehemu Ololo kwenye kona hivi pale karibia na kwa Abu Mavura. Kuna huyu mzee mmoja anaitwa Mzee Jackson ana duka lake, mzee jioni anafunguliaga hiyo bolingo ya kutosha. Machizi tunacheza pale, watoto tunapewa nini chocho.
Chochote.
Sasa hiyo ilikuwa imefunguliwa ile indemoni baba. Oh, tuko hapo sasa nimepiga ile suspender jomba. Tuko na machizi tunacheza hiyo mavi. Jamaa mmoja sasa brother yetu anaitwa Abu Mavura. Kama unamjua Kaloleni.
Jina sio geni eh.
Yeah. Sasa huyo ndo akanipa hilo jina. Akasema yule yuko kama Fido Dido. Unajua kwa sababu yeye alikuwa anaiona baada ya hapo baadaye akafungua saluni ya kunyoa nywele inaitwa Fido Dido.
Okay. Kwa hiyo kama imebless pia kwamba
Imebless, yani yeye yule ndo amenipaga lile jina la Fido. Brother Abu Mavura wa Kaloleni.
okay. Da, yupo hai bado.
Yupo hai, respect sana kwake, mabraza zetu wote wakina Azizi na wapo huko.
Okay. Bronx hiyo.
Bronx Ololoi.
Da. Bwana noma sana. Leo tutajua mengi sana.
Yes,
Kwa Fido nyinyi mmekulia Kaloleni.
tumekulia pale Ololo, wote tulikuwa tuna geto letu pale. Mimi nilikuwa na geto pale, Abu alikuwa anakaa kwa bibi yake.
Abu ambaye ni Bunako.
Bunako. Ambaye sasa mimi geto langu sasa ndo Abu anatoka kwa bibi yake anakuja na anakaa na mimi pale. Lodi anatoka kwa Soweto kahamia pale geto kwangu. Kwa hiyo nako ndo ilianzia pale geto kwangu.
Kaloleni hiyo.
Kaloleni Ololo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakaa Ololo, mimi na Bunako. Lodi alikuwa anakaa Soweto. Kwa hiyo Lodi baadaye alikuwa squad ndo akaja akahamia nako. Tukawa tunapiga naye matizi. Ndio kisa cha kuanzia nako. Sisi tumetumia represent nako squad hapo ndo tukaanza nako.
Okay. Na kuna moja nasikia kwa kipindi cha nyuma mimi nilikuwa napiga story kwa wanasema na biashara mko mnafanya pale nani Kaloleni, ulikuwa na docs wewe.
Yeah. Tulikuwa tunauza dogs wote. Mimi, Bu, Lodi. Hata G alikuwa anauza supermarket.
Jinako.
Jinako, and Jinako is not a gangster. Alikuwa anauza supermarket. Wala Jinako hajawahi kufanya mazoezi na sisi. Watu ambao walikuwa kwenye camp ni mimi, Lodi, Bunako, brazangu Aslam na mchizi mmoja anaitwa Bazebo.
Bazebo.
Yuko da na yeye alikuwa pia ni rapper. Ya hao ndo walikuwa pale kwenye dojo.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mtu tatu, yani wewe, Bunako pamoja na Lodi.
Nne za uhakika mimi, Bu, Lodi, Bazebo na Aslam. Tudala.
Brother Slam yule nampata yeye.
Ibra Asa alikuja tu lakini Ibra hajawahi pigaga tizi.
Yeah, okay.
Hajawahi mambo ya boxing. Ibra ni msanii, Ibra ndo alikuja pale msanii ndo akaungana na Lodi na sisi nako.
Okay, wakati Fido nani, sasa issue ya muziki. Ilikuwaje Fido akaanza muziki? Au kwa sababu ushakaa na Lodi hapo pembeni kuna Abu, ilikuwaje yani Rambo kama Rambo kaingia kwenye music?
Wanasema kwamba ukikaa na mwizi unakuwa
Mwizi na wewe.
kwa hiyo unajua binadamu anafuata character na mtu ambaye anakuwa naye. Kama utakaa na watangazaji wewe lazima utakuja kuwa mtangazaji. Kaa na ma DJ mwisho wako utakuwa na DJ. Kwa hiyo most of the people I spend time with them is their musician. And I stay in the street, mimi sijatokea mashavuni. Mimi nimekaa ghetto kweli mpaka hilo ghetto la nako nilianzia.
Fanya mavitu ajabu, tumeuza, tumerobu watu, tumecheza yani polisi ingia toka, kimbizana. Kwa hiyo ile life yenyewe niliyoishi ni mziki nikielezea.
Okay.
Na watu nilioishi nao ni wanamziki. Kwa hiyo kuona mimi ku express ile life yangu kuelezea watu na kutumia mziki ni fresh zaidi.
Okay. Ngoma ya kwanza kwamba Rambo sasa una rekodi ngoma ya kwanza ilikuwa ni ngoma ipi? Mtukumbushe.
Sisi hapa. Jiz Marine, Jiz Mabovu.
Sisi hapa. Jiz Mabovu. Dori South Door.
Dori South Dog. Yule mimi amenipa kwanza, ya naweza nikasema sawa nimetoka motivation ya Nakotunako, lakini pia Jiz amenipa kubwa sana kufanya muziki. Rest in peace. Unaona jina lake ile?
Yes, Jiz, yeah, da, rest in peace Jiz Mabovu.
So yani yuko kwenye place yangu ni kubwa sana. Jiz alikuwa anatoka Dar na kuja na chill na mimi huko Arusha mambo. Months tuna chill.
Sisi hapa ilirekodiwa wapi ile ngoma?
Sisi hapa ilirekodiwa Watengwa na Daz Knowledge.
Daz Knowledge, yeah, yes.
Daz Knowledge alirekodi Watengwa ile. Yeah man. Video ikashutiwa pale Grandmaster na Dennis mwenyewe, big man.
Dennis Big, Brother Big, yeah.
Big man, brother, respect sana.
Grandmaster kwa mababu.
Yeah.
Okay.
Grandmaster mwenyewe.
Yeah, kuna John B au sio?
Yeah, respect for
Kwa baada ya hapo kuna ngoma ilitoka ya Manako. Ilikuwa inaitwa ile ngoma ambapo ndani mnapiga sana dojo wewe kama na Lodi, ulikuwa na buku kama mnapigana hivi kwenye ile video.
Machafuko kwenye fani.
Ehe, Machafuko. Ile ngoma ilikuwaje?
Ngoma tu ilikuwa si tulikuwa na tunako sasa. Kwa hiyo ile ngoma zile ni action za kwenye video, Adamu alikuwa na shoot. Yeah, tunafanya ni action, pigeni sparring wewe na Abu, piga sparring na Lord. Tunapiga.
Adam Juma.
Yeah, Adam Juma.
Visual Lab namkumbuka.
Yeah, Visual. Yeah. Kwa ile ilikuwa ni katika action, watu tunakuwa nilikuwa nakimbizana na watu ya kufanya entertainment kwenye video.
Na ile mlishoot wapi? Bronx pale pale?
Yeah, tulishoot Kaloleni tukaenda malizia Njiro.
Okay.
Ndio, yani pa barabara zote ni vumbi. Hamnaga lami hata moja.
Enzi hizo.
Yeah.
Mianzini njia moja.
Ile baba usipime.
Hatari. Kwenye hiyo ngoma Machafuko kuna kitu nimekipata hapo Fido, kuna line pia nani Lodi anasema wamenipiga beto bado niko mtaa na wazingua kama kawa. Nini kilitokea? Na tukaona baadaye kuna diss na kikosi cha Mizinga. Ilikuwaje ile historia?
Kikosi cha Mizinga hawezi mpiga Lodi Beto. Wale kikosi cha Mizinga ni mambo ya daa ile walileta jilasi zao wakamvamia Abu.
Ilikuwaje ile?
Sawa. Lakini ile mambo ya Lodi huku ilikuwa tu ni fight za street kama ndo tulivyokuwa nako. Jamaa alikuwa na ugomvi na mimi. Kwa hiyo mchizi tu wa hapa hapa Arusha ni mniga wetu.
Ambaye ni nani? Wa da.
Yaani unajua unapoongelea hii situation, huyo mchizi yenyewe alimchoma Lodi kisu ni mwanetu ambaye ndo sisi kabla ya kuwa nako tulikuwa death row.
Okay.
Death row ilikuwa ni Eddie Mkulu kama umeshamsikia.
Huyo nampata Eddie Mkulu.
Sisi wote tumetokea kwa brother pale.
Okay.
Brother sisi tumekula pale kwa yule ni brother yetu. Sawa, katika sasa kuna katika crew yote ile siwezi kumtaja labda mtu alimchoma kisu, hamna snitch, you know. Ni mchizi tu, lakini ambao wote tulikuwa ni kitu kimoja na bado sisi ni kitu kimoja, ugomvi ni kawaida. Sawa, labda mimi niligombana naye na alipokuja pale situation alikuta mimi sipo, akamkuta Lodi. Kwa hiyo katika ile kuulizia Lodi akamwambia nitaanza na wewe, basi akamwambia tuchape. Mimi nilikuwa nimeenda Njiro kidogo kumcheki. Lakini ugomvi ulikuwa sawa. Lodi anasema kweli, Lodi anasemaga alipigwa beto kwa ajili yangu. That's true. Unaweza kwa sababu ile mchizi alikuwa na ugomvi na mimi, lakini alipokuja pale alikuta mimi sipo.
Okay.
Wakati mimi narudi njiani sasa ndo Lodi kwenye situation hii. Na Lodi yenyewe pia anajua kwamba mimi ningekuwepo hiyo kisu hata asingepiga.
Sababu moto ungekuwa mkubwa.
Anajua that's my nigga, tumesha fight war za kutosha mimi na yeye, mimi na Boo. Real soldiers, man, you know. Kwa hiyo ilitokea situation hiyo, mimi kufika pale nimeshakuta Lodi kachukuliwa na taxi, kawaishwa Mount Meru. Mimi nikakimbilia Mount Meru na muona tu Lodi yuko ndichi. Kwa hiyo Lodi alishapigwa kisu, mimi nilichelewa.
Alipigwa sehemu gani kisu Lodi?
Kisu cha mgongo.
Ilikuwa mgongoni.
Jamani ingia chini. Yeah, shit happened. Kwa hiyo ilitokea hivyo.
Katika harakati, si ndio?
Na Lodi alisota hospital. Kinoma, amekaa miezi ya kutosha hapo KCMC. Abu amekaa naye hapo kitu kimoja miezi yote. Real nigga, you know, real nigga was there for you. Na sisi pia tulikuwa tunatoka Arusha tunaenda, kwa hiyo ni mchizi wetu forever. You know? No matter what eti unasikia Fido Lodi, yule ni mchizi wangu forever. Sasa kuwa tu media lakini hamna physical yoyote. We know where we come from.
Yeah, sure.
Yeah, we respect each other.
Ikaja ikawaje Vato Loco Soldier sasa hawa hapa ilikuwaje?
Kwa sababu industry inavyojisi kwenda kutokana pia nadhani nyewe wenyewe mliona kuna muda ulienda labda Nako ikapotea. Watu wakasema oh, Nako irudi. Oh. Kuna mambo yalitokea yalichafuka chafuka ambayo labda hata sio mazuri kuyasema sana.
Hapo katikati, yes.
Kwa hiyo sasa to break through, to bring something is already dead is impossible. Sometimes.
For real.
I cannot say so we try. Tukafanya track moja inaitwa Uchawi Watu Wengine, ilikuwa mimi G Nako Lodi Ibra Abu fanya na Mnene Nako tunako tukasema nako tunako, but people didn't pay attention for that.
Mnene na Dash Pandit.
Dash Bandit.
Yeah.
Tuko nyumbani kwangu hiyo track.
Nakumbuka kule juu.
Lakini bado kukawa, najua siku zote unapokuwa ma legend wengi sehemu moja, there always be a difference.
Sure.
Because always this one want this way, this one want this way. Kwa hiyo kuna ways ambazo zilikuwa tuna kila mtu ana think this is right for him. And me I think this is my dream, and maybe we are feeling this is my dream.
Yeah.
So in the same time when you bring all them dreams together like this, trying to somehow it not can work out because other people want this one. So kila mtu tukajaribu, lakini baadaye una figure out yourself like this is not working. Kwa hiyo kila mtu akajivuta, everybody's got to do his own shit. Kwa hiyo mimi mwenyewe nika decide because Vato Loco was there before Knuckles. That's why kila mtu ana VL.
Vile
Even hata kama you go to Lord Eyez today, mfunue hapa imeandikwa Vato Loco.
anayo. Okay.
Wote tulipiga hapa, tulikuwa real street man. Huwezi kuingia kwenye crew yetu ya Vato bila kuchorwa hiyo. Unachorwa na shindano na mkono.
Okay.
Kwa hiyo tumechorwa hiyo. Ambaye that's what I'm telling you, if you go to G Nako, he doesn't have that. If you go to Lord utamkuta nayo, na Asla nayo, mimi nayo, brother yangu nayo, alikuwa nayo, yuko machizi ambao walikuwa Vato kabla ya Nako.
Asa.
Kwa hiyo we used to be Vato Loco, we used to be Death Row, and then become Nako and Vato Loco.
Okay.
So Vato was there, hata ukisikia kwenye nyimbo ya G Nako ya zamani ile pande hizi utasikia Vato Loco, Nako tunako Vato Loco Malida.
Ndio hizi utoboi yani. Okay, yes. Yes.
So Vato Loco was there before Nako. Lakini na demo the blood pia unamjua yule Vincent Kavimba nini mama yetu.
Okay. Yeah. Yes, yeah.
Yule yupo ana shida. Kwa hiyo kule nikaenda nikapiga watoto. Nikaenda Jerumani nikapiga mtoto. Nikapiga tena Abu mtoto na huyu Mjerumani hapo.
Huyu anayecheza pale anaitwa nani?
Abu.
Ndio wa mwisho.
Hiyo ndio wa mwisho, ndio Abu Vato. Sababu nimempa jina la Abu, sababu Abu is my nigga.
Naona muona. Na unampa jina ya Buvato.
Abu, yani ni kwenye yeye anaitwa Abu kabisa, Abu Vato.
Nimesikia umemuita muda fulani hapa. Okay.
Kama kwenye mambo yake kama Abu. Kwa hiyo mama yake ni Mjerumani na yule mama yake wa kike mwingine Mjerumani na yule mwingine tena mama yake Mswidi.
Okay. Tuko tumtukute. Okay.
Kwa hiyo wako huko sema watakuja soon.
Vipi boxing matokeo ilikuwa vipi? Show za kula wakati tunapiga.
Mimi sijawahi kupigwa kwa kitu. Nikamzipua boya mmoja alikuwa ndio champion ya sehemu inaitwa Skellefteå. Nilivyomfletisha tu dua mambo ikaisha, watu wote wakawa rafiki zangu. Kwa hiyo hata nilivyoenda Ulaya, hata nilivyoenda Germany kupigana sehemu moja inaitwa Magdeburg. Unajua Germany. Nasema nilikuwa na Magdeburg, nilienda kuwaomba jamaa kwanza ni kickboxing, naambia sasa naomba ku training bana. Wakaniambia oh, ku training ni hela hivi na hivi, nikamwambia mimi sina hela, mimi mwenyewe najua kickbox.
Najua.
Wakaniletea miayusho, wakaniambia njoo Friday. So when they told me to come Friday, kumbe wamekuja Friday ni siku ya sparring.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda mimi Friday pap, naona watu wanavaa ma gloves tu. Nikaambia huko sasa ndio kwangu jomba hajajuaga huyo.
Kujua kwamba amekuleta sehemu husika.
Hapa ndio afinya hao wanafunzi wake. Kesho yake teacher akaniambia unatakiwa uje tizi bure kila siku hapa.
Akaipitisha
Akaipitisha. Kwa hiyo mimi kila napoendaga hata huko, yani ndio maana nawaambia vijana wafanye mazoezi. Sababu mazoezi ni kama kipaji. Whatever it is, if it's football, if it's swimming, mazoezi inaweza kukupa respect ukawekwa place ya mbele. Sehemu kama Sweden ni ngumu sana kupata marafiki. Kuna watu kibao wametoka Afrika wako pale, lakini inakuwa ni ngumu kupata marafiki. But long as you got talent with something,
kwamba una kitu.
people wanapenda kucheza. Wanapenda, utaona wanajidai. Lakini kama una talent man, you don't even, people wanakuona uongee hata na mtu.
Acha.
Mnapishana, watu wanapishana. Mtu hata yuko interest na wewe because what you got, you got nothing. So nobody wants a person that who's got nothing. Ndo kama hivyo unaambiwa people they don't see you Until you do something for them. Kwa hiyo hiyo is obvious, is everywhere.
Sure.
Wewe ukikaa tu kimya hivi una talent ujitumi, unaweza ukaishia pabaya. Kwa hiyo ndio maana naambia vijana hii ma drugs, sijui maunga manini tuache. Tubezi kwenye sport pia.
Michezo.
Michezo inafikishaga watu wengi. You know what I'm saying?
Kama msanii unajisikia tofauti.
Yeah, kwa hiyo you play my song but I'm not in the show, so it doesn't make sense, you know?
I make sense.
Yeah, lakini pia ina make sense kwa sababu watu they have love that they show them that kuna hawa watu mmewasahau.
Na wana kitu chao kizuri, yeah.
Wako siku nyingi Arusha. Wako siku nyingi Arusha tokea nani wangapi wamewaacha hivi, wamekuja wamewaahidi wako wengine wilaya wamewaacha hivi. Hao kuelewa wanakuja wanawachezea wanatupa vinauli wanawapa wale wengine watu wengine na kubwa wametuacha hivi. Kwa hiyo tunachoomba pia kwa serikali ya mama, watu waangalie, watucheki. Unajua? Watucheki na sisi tupate ku
Arusha, baadhi ya wasanii wa Arusha zikiandaliwa show mafujo fujo, sini kuna kipindi show zilikuwa haziji. Kile kipindi nini kilikuwa kimetokea?
We have to, this thing is not about wasanii. This thing is about government, you know. You cannot complain to people about security. Security is a police business. My business is to go there to perform, to make people happy. So I'm not responsible for security. Security, if someone arranges so, it should put a good security to make sure there is no violence. But when violence happens, then you're blaming to MC. Like huyu ndo amefanya kivipi? Ina maana mimi nina nguvu ya kuishinda serikali. Serikali mimi nitaweza wapi mimi mtu mmoja nianzishe fujo? Serikali akipaki mapira yao vizuri hapo, hakuna mtu analeta fujo.
Show inafanyika vizuri.
So whatever who arrange shows, you should keep good security. Sio unaweka security mbali, then you end up go blaming of Arusha people is violence. MCs people is violence. No, you didn't keep good security. That is not responsible for people or artists to take care of security. That's your money to put good security. Kuna makeke guard, kuna nini, kuna wasachi watu kabla hujaingia na silaha. So make sure you have a good security before you arrange a show. Nimelala hapo jana usiku ba.
Hapo.
Nimelala saa 9 usiku. Shtuka.
Ulijipumzisha tu au ni desturi yako pia kupumzika tu hapo?
Napumzika na washa moto hapa. Jana kulikuwa kuna tumechill na machizi.
Ah,
Kwa hiyo nikawa nimelala. Sasa ile saa 9 usiku. Wakati nilala, sijui nini, yani kama kitu kiniambia tu kuna kitu kina. Ile kushtuka mwanangu ile mpaka nikalala. Nilifanya hivi. Unajua nguvu za Mungu bana ni. Yaani if he is not Mungu yule paka labda angeniumiza huko.
Wakati uko shalala.
Punch mweusi afu akapotea hapo hapo. Kwa hiyo mimi nina mbwa. Na mbwa wawili. Na hapa mimi nina paka wangu hao.
Nawaona.
Wawili hao paka wangu wanaelewana na mbwa.
Ah,
Wanakaa pamoja. Ndio wanalala pamoja wanacheza. Kwa hiyo ile kitendo nilishtuka bobo. Wale mbwa wenyewe wakaja. Kwa sababu mimi mwenyewe kana muangalia lakini sasa nipotea. Lakini mimi najua nani.
Mungu ni mwema tunasema.
Mungu ni mkubwa, yani mimi sianzi kitu yote. Sababu hawezi shindana na Mungu eti. Unajua? Yaani ni ile hawezi shindana na Mungu. Ndio mimi ni Muislamu. Ile Allahu Akbar. Ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo hamna kitu inaniambia kitu.
Lakini hapo unasema unajua ni nani? Wewe si umeona paka, wewe si umesha.
Nimeshaambiwa na paka kwa na Rayvanny ongeza kumkoroga Rayvanny asahau hiyo pombe.
Asifanye kazi na wewe.
Yani wanamkoroga kio mambo, lakini pia Mungu ni mkubwa. Unajua pia ile Rayvanny ni mtu wa Mungu sana. Nimefanya kazi na msanii mwenye BET Award, Rayvanny Chui, next level. You know?
Okay.
Unajua his music is really big everywhere, sio tu kuongelea Chuga, hata ukisikiliza sasa hivi ngoma zake ndo zina trend zote.
Okay.
Zote, kazi zote. So Rayvanny is really big.
Na kuna mpango wa kufanya kazi nyingine?
Mungu akibariki tutafanya kazi nyingine kibao na Rayvanny.
Watu wanaulizia album Rambo, vipi?
Inakuja ya pili ndio hiyo, moto ndio huo sasa, Chuga hiyo album ya pili inadondoka hiyo.
Okay.
Yeah.
Bwana, kama kaa tuko nyumbani kwa Rambo Fidovato na interview exclusive kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Mega FM Arusha, mzigo unaupata. Rambo, kwa kumalizia labda cha mwisho kwa wasanii, media, chochote kwa kumalizia, tumalize mzee wangu.
Yeah. Wasanii nawapenda tu sana. Media zote nazipenda tu sana. Respect kutokana pia Mega mmekuja hapa mmeshow respect. Mega kwanza nyie mko siku nyingi sana toka MJ.
Yes.
Alafu hata ukiongea ukweli Yani ukweli wa radios, Mega FM is playing big part for muziki wa Arusha. Japokuwa labda watu wanagombana nini, but to say the reality, Mega amejaribu kupush muziki wa Arusha sana. Kwa hiyo hicho mimi nachosema ni ukweli, I don't lie, mimi am a hip hop.
Yes.
Tumepush, tumeanzia mashow ya huko mafungu. Kwa hiyo it's good things they do. Unajua? Kwa hiyo wanataka kukuza kitu chao Cha nyumbani.
cha nyumbani.
Kwa hiyo hicho sisi tunakiproud na tuko nao sana.
Au sio? Ina noma bwana, moto zilie kama kawa bwana, nyumbani hapa kwa Fidovato Rambo tumetulia kama kawa, kama Jamaica vile. Hii umedesign mwenyewe mzee?
Kila kitu nimejenga mwenyewe, kila kitu.
Unapema gym nini, sehemu ya kuchill nini.
Gym nini, Garden nini, house.
Yeah, noma.
Kitu nimejenga mwenyewe. Sometimes nakuaga na wageni huko ndani na maroom kibao.
Ah, hostel.
Na hostel kwa na
Naona bwana wageni hapa wazungu, au sio? Bwana mzuka sana, pita katika YouTube channel yetu Mega FM Arusha. Kama kawa mzigo utaukuta hapo kama kawa, au sio? Like, comment kama kawa. Instagram pia tufollow kwa kuandika MegaFM_TZ. Bwana, hii hapa tumekuletea kutoka nyumbani kwa Fidovato Rambo. Bwana, kwenye kamera nyuma alikuwepo mtu mzima mwite DX, sio noise maker. Huyu ni wa kwetu kama kawa, au sio?
Oh.
Niite mwaka mzima.
Umetisha.
Done.